Mtoro TV.
Yaani mtu anahama mahala, tajiri anamiliki mali, anakwenda kuishi mahali hana nyumba ya kulala, hana nyumba ya kupanga, anakaribishwa na mtu, anaishi nyumbani kwake, anafuata sheria za mwenye nyumba kwa hali aliyonayo mwenye nyumba, na kahama kwake hali ya kuwa tajiri anaweza kununua chochote anachotaka, lakini anayefanya hayo kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Abdurrahman bin Auf anapokelewa na mmoja katika maswahaba Madina, anakwenda naye nyumbani kwake, anamkaribisha chakula, anampa mahala pa kulala, anampa mswala wa tahajudi, anaishi naye katika mji wa Madina. Baada ya siku tatu alipomzoea mwenyeji wake, Abdurrahman bin Auf akatembezwa katika mashamba na mali za mwenyeji wake ili aoneshwe utajiri wa mwenyeji wake. Hali ya kuwa huyo ambaye anamuonyesha Abdurrahmani mali alizonazo hajui kama Abdurrahmani ni nani, tajiri aliacha mali akaja Madina kwa ajili ya Uislamu. Anamchukua anampeleka kwenye mashamba yake yaliyo na mimea iliyokuwa imemea vizuri, mimea iliyokubali, mitende iliyomea vizuri, imezaa sawa sawa. Anamwambia hili shamba langu, hili shamba langu, hili shamba langu, mashamba haya yote matatu ni ya kwangu. Mara anampeleka katika majumba yake, anamwambia hii ni nyumba yangu na huyu ni mke wangu, hii ni nyumba yangu na huyu ni mke wangu, hii ni nyumba yangu na huyu ni mke wangu, na hii ya tatu ni nyumba yangu na huyu ni mke wangu. Anamuonyesha nyumba za thamani, anamuonyesha wake zake wazuri. Tajiri hawagi mke mbaya, tusidanganyane. Unaanzaje kuwa mke mbaya na wewe unayo? Mtoto mkali wa mji ndo namchukua ili watu wajue umechukua kitu kikali. Anamuonesha wake zake watatu wazuri, nyumba zake tatu nzuri, alafu anamwambia haya yote Mwenyezi Mungu amenipa kwa ajili ya Allah. Abdurrahman bin Auf, nakupenda kwa ajili ya Allah, nakupenda. Na kwa kuwa nakupenda kwa ajili ya Allah, Abdurrahman bin Auf, nataka nikupe zawadi, nataka nitoe sadaka yangu kwa ajili ya Allah kwako. Angalia katika yale mashamba matatu tuliyotembelea, shamba gani umevutiwa nalo? Mimi nataka nikupe ili uanze maisha vizuri hapa. Hajui kama Abdurrahmani kabeba kiasi kidogo, hajui kama Abdurrahmani alikotoka Maka kaacha mali. Akamwambia, nikikupa shamba utakuwa ushafaidika na uchumi, riziki zako zitakuwa nyepesi, utaweza kuyamudu maisha ya mji wa Madina, lakini utakuwa huna amani kwa sababu utakuwa huna nyumba ya kuishi. Na mimi sitamani uishi Madina ukiwa na hali mbaya, unapata tabu katika mahala pa kulala. Katika nyumba tatu nilizokuonesha, hebu niangalizie nyumba gani umevutiwa nayo. Hebu angalia katika hizi nyumba tatu, ipi umeipenda? Mimi nataka niitoe kwa wakfu kwa ajili yako nyumba hiyo na kukabidhi kuanzia leo ya kwako. Utakuwa unamiliki shamba na una mahali pa kulala. Sina mashaka uchumi utakuwa mzuri, utakula utashiba vizuri, utafanya ibada kwa furaha, utatekeleza ibada za Mola wako kwa ajili ya Allah. Lakini kuna kitu nakichelea, ukishiba na furaha, we mwanamume kijana, mwili utachangamka, akili itatamani mambo mengine. Ukiishi bila ya mke hapa, unaweza ibada zako zisiwe sawa. Katika hawa wake zangu watatu, chagua aliyekuvutia kuliko wote, ni mtariki umuoe kwa ajili ya Allah. Si mnanielewa? Mmesikia maisha ya maswahaba hayo? Mtu yuko tayari kuacha mkewe, akimaliza eda aolewe na mwanamume mwingine, lakini hamuachi kwa sababu hamtaki, hamuachi kwa sababu kagombana naye, hamuachi kwa sababu ana vituko, hamuachi kwa sababu mbaya. Anamuacha kwa sababu anataka kumridhisha ndugu yake Muislamu ambaye hana mke.
Uislamu huo siku hizi haupo, na lao ungekuwepo Mkongo saizi ashapewa mke kitambo. Lakini hata kuna mtu anayesema shehe, mimi najitolea kwa ajili ya Allah, nataka kuolewa, hayupo. Subutu. Ila Mkongo jana nimepata message, kuna mtu anataka kufunga ndoa, ana jicho kaa kikombe. Sifa ya mwanamke nayo pamoja na macho, sio kaa na jicho kaa la Dr. Sulle utafikiri punje ya mtama. Mwanamke jicho mama, mwanamke jicho. Mungu mwenyewe anasema mwanamke jicho. Kaumba wanawake peponi wanaitwa mauru laini, wana macho makubwa kaa kikombe, akikuangalia kama mtoto anaugua degedege. Famasiala. Mwanamke ukiwa na jicho ringa. Sasa sio tena uende ukawaibia watoto watu mtaani na jicho lako, mara salamu alaykum, wewe utaenda motoni. Basi Abdurrahman bin Auf anaambiwa chagua mmoja katika hawa wake zangu watatu, ni mtariki, akimaliza eda umuoe, ili upate hifadhi ya nafsi yako, usije ukatamani. Sikiliza majibu ya Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu. Anamwambia Mwenyezi Mungu ayabariki mashamba yako, Mwenyezi Mungu awabariki wake zako ewe ndugu yangu, Mwenyezi Mungu abariki nyumba zako ewe ndugu yangu. Wallahi nimetoka Maka kuja Madina, hakuna chochote kilichonileta, sikufuata mali wala sikufuata mwanamke, nimekuja kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hicho ndo kilichonileta katika mji wa Madina. Nimebeba pesa kidogo ninazo mfukoni kwangu, naomba nitafutie ubao katika soko la Madina, nitafutie ubao sokoni Madina, nikaanzishe biashara, nikaweke genge, nitafute riziki yangu, nitafute tena riziki, nianze moja. Na kwa kuwa nimeacha vyote kwa ajili ya Allah, nimekuja Madina kwa ajili ya Allah, Allah ataninufaisha kabla ya uhai wangu kumalizika. Swahaba anashangaa, mtu unampa pesa, mali, shamba kubwa anagoma, unampa nyumba anagoma. Inawezekana mke alikuwa anaona noma, lakini huyu angeona noma wapi? Mcha Mungu. Washikaji wa leo ukimkaribisha nyumbani kwako, kabla hujasema kutokana na Mwenyezi Mungu na kuchagulia katika wake zangu mmoja nakupa, ndo kwanza kusubiri uende kazini aanze kumsifia shemeji yake. Shemeji naona hipsi pana, shemeji kaka anafaidi, Yani ndo anaanza hivyo, anaanza hivyo, anaanza. Mke wa mwenzio unaanza kutaja hipsi zake, umezionaje na kavaa baibui. Vijana wa siku hizi noma, wanatongoza mpaka wake wa kaka zao. Yaani anajua kabisa huyu shemeji mke wa kaka, lakini ukitoka anaanza kumsifia shemeji, mimi napenda macho yako tu. Hivi macho ya shemeji yako unayapenda, utakayachungulie wapi? Mkae wapi uyaone macho ya shemeji hiyo? Hawapo watu wanatongoza wake wa kaka zao? Wapo. Tena mijitu haina aibu, haina haya, kama minyama. Sasa ukutane na huyo mwanamke mwenyewe sasa, kitiatiange utelezi wa dongo la mfinyanzi. Subhana malikil qudus. Akaambia shemeji, macho yako nayaona kagolori, shemeji una jicho. Sasa shemeji bana, shemeji jicho la kaka yako hili shemeji. Sema sasa kaka si anasaidiwa kazi, mimi si ndo mrithi. Shemeji atajua, kashakubali huyo. Kesha kubali huyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtatuua jamani, msitufanyie hivyo. Ndugu zangu, Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu Anakataa mali zote alizopewa, anataka aonyeshwe ubao sokoni, akaanze bidhaa, akauze, akanunue bidhaa, akafanye biashara, awe mchuuzaji, awe mjasiriamali. Abdurrahman bin Auf anaanza biashara sokoni baada ya kupatiwa ubao na eneo la kufanyia biashara sokoni. Baada ya miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallama anafariki dunia katika mji wa Madina. Abdurrahman bin Auf ni katika matajiri watatu Madina wakubwa. Sijui unanielewa hapo? Umenielewa hapo? Wakati anahama Maka kwenda Madina alikuwa maskini, kaacha kila kitu, kaanza moja. Miaka 10 baadaye Muhammad anakufa Madina, Abdurrahman bin Auf tayari tajiri watatu, yani katika wale watatu wakubwa Madina, Abdurrahman yumo. Unajifunza nini?
Hii ni Mtoro TV.